Kwao huko huko ni wepesi sana, wala hatutishi. Mpaka sasa tukiangalia Raja ni wepesi katika uwezo wetu. Wana jina kubwa ila ni wepesi. Wana jina kubwa Raja nani Wydad wana jina kubwa ila ni wepesi. Utetezi huko kwa kwao, lakini sisi hapa tunawaua kama kawaida. Hawatuambii kitu, hawatutishi chochote. Bado tutawaua sana, tunaenda kumalizia kwao. Haijaisha, ndio kwanza imeanza. Kwao tunaenda kuwamalizia. Haijaisha, tunaenda kuwamalizia kwao huko.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo tumecheza mpira vizuri, tumepata pointi 3 na goli 1. Mimi nachoomba wachezaji wangu wasahau kwa mechi ya leo, wajipange tena kule tunapokwenda. Tunahitaji magoli 2 na pointi nyingine 6. Tufize pointi 6 ugenini. Ninachoomba leo wasahau kama tumeshinda au hatujashinda. Namshukuru sana kocha kupanga kikosi kinaweza na kucheza mpira na wakashinda. Nachomwomba kocha akae chini afikirie kuwafunga hawa vijana. Hawako vizuri ni jina tu, tusiogope jina. Hawako vizuri, hawako vizuri, hawako vizuri, tusiogope jina.
Wewe dada alikuwa zamani. Wewe dada alikuwa zamani. Kimpira tunaongea mpira. Wewe dada alikuwa zamani. Kimpira tunaongea mpira. Sio shabiki wa Simba. Wewe dada kwa zamani, sio kwa Simba hapa. Hapa hatoki. Hatoki. Kwa tunaenda kumuua. Tunamuua kwa mbili, mbili hii tunapita. Kombe na goli ndani. Robertinho amsemaje? Robertinho, mziki bado unaanza huu. Huu mziki bado unaanza. Robertinho kocha. Huu mziki ndo kwanza unaanza. Pia unaanza.
Yule tunaua pale pale kwao pale Morocco. Yaani tunachinja. Achomoke, achomoke Wydad.
Baada ya dakika 90 zimetamatika kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hili ni shangwe la mashabiki wa Simba wakicheza hapa kufurahia ubingwa, kufurahia ushindi wa hii leo ambao wameupata dhidi ya WYDAD CASABLANCA. Idadi ya magoli ni machache, wameshinda goli moja. Kaka vipi?
Asalamu alaykum.
Amani ipo?
Kubwa sana.
Umeridhika na kiwango cha leo Simba?
Very good, very good performance. Walichokuwa wanafanya leo ni game management. Timu imecheza vizuri, imeidhibiti. Utazania sio mabingwa Afrika. Wamedhibitiwa. Leo timu imecheza kuanzia nyuma mpaka mbele, wamecheza kama timu ya klabu bingwa.
Unadhani ubora wa Simba leo ulikuwa eneo gani?
Pote. Kuanzia katikati, mbele na mabeki. Pote wamemanage vizuri kabisa. Hawakufanya mistake zozote za ajabu ajabu, wamewadhibiti wote. Tena katikati palikuwa very very disciplined. Timu imecheza kwa discipline kubwa sana na ndio matokeo yake ni ushindi.
Lakini wanasema kwamba idadi ya magoli ni machache.
Si kweli. Mpira siku hizi sio wa magoli. Mpira ni sayansi. Unaangalia timu mpinzani wako wana silaha gani na wewe unatumia silaha gani ili kuzuia mashambulizi yao nipate ushindi. Ndio mpira. Mpira sio ushabiki tu. Mpira ni sayansi. Mwalimu ameangalia timu, amechagua wachezaji ambao wanaweza kuwadhibiti wachezaji wa Raja, na ndio umeona leo ushindi. Na hata kule tutaenda tutafanya hivyo hivyo. Timu imecheza vizuri kabisa ki professional, na ndio maana substitution zimefanyika mwishoni kwa sababu tulikuwa hatuna kasoro yoyote.
Wanasema kwamba kocha Robertinho ni mvivu kufanya mabadilisho ya wachezaji.
Anayesema hivyo ni ambaye hajui utaalamu wa mpira. Huyu kocha ni best coach. Timu yetu sasa hivi imekuwa very active. Wanapoteza mpira, hazifiki sekunde 50 wamesha recover ule mpira. Na hiyo ndio mpira wa sasa. Unaangalia ni muda gani ambapo unapoteza mpira na kuukava. Kama Simba mpira unapotea muda mfupi wanaukava, hazipiti sekunde 120 wanakuwa wameshauingiza kwenye himaya yao. Huo ndio mpira. Watu wasiangalie mpira kwa ushabiki, waangalie mpira kitaaluma. Kocha amekuja kuibadilisha timu yetu, haichezi mayai mayai, inacheza kiakili. Ndio maana unaona kila mchezaji anatimiza wajibu wake uwanjani. Na kama leo tumepata baadhi ya chances ama zilikuwa ni half chance, lakini zilikuwa straight. Na leo timu iliyokuwa hatari zaidi ilikuwa ni Simba. Wale Wydad hawakuwa hatari hata mara moja. Na ndio maana umeangalia mipira yote iliyopiga golini kwetu ilikuwa sio ya hatari na yote imetoka nje. Hamna on target hata hii hata moja.
Watu wanalalamika kuto kuwepo kwa Moses Phiri katika michezo hii ya kimataifa. Unadhani kuna pengo la Moses Phiri?
Hamna pengo. Hakuna pengo. Mimi nasema hivi, selection ya wachezaji walio fiti Ndio hao wamecheza. Leo tumewaona hawa wanacheza mechi ya karibia 6 bila fili bila nani. Timu ina perform vizuri kabisa. Kwa hiyo washabiki sisi tuwe na subira. Timu yetu imeshatoka kwenye kile kiwango cha wasiwasi, tumeenda kwenye kiwango perfect kabisa. Tusiwe na wasiwasi washabiki, wacha watu washangilie. Timu yetu imekaa vizuri na hata kule Morocco tutafanya vizuri.
Unadhani una nini cha kumwambia kocha Robertinho?
Awatengeneze wachezaji kisaikolojia. Wachezaji waendelee kuwa very strong, wa concentrate, wasiwe na wasiwasi. Kiwango walichofikia, hawa ni mabingwa wa Afrika, hawajatoka hapa nyumbani. Tumeweza kuwadhibiti, tunaweza kuwadhibiti katika ardhi yoyote, hata kule tunaweza tukawadhibiti.
Unadhani kuna utofauti wowote wa Simba hii na Simba ambazo zilizopita?
Utofauti upo mkubwa sana.
Simba, sisi ndio Simba miaka 9 kuliko Tanzania.
Wala mimi nimefurahi kwa ushindi wa Simba. Naipenda Simba, I love you Simba. Nimemaliza shehe. Mihara chuga moja imeisha. This is Simba. Sisi sio size yao,
Waambie na bado, waambie na bado, waambie na bado.
Lazima tuchukue ndoo ya Afrika Mashariki pia linakuwa sasa hivi. Lazima tushinde, lazima tushinde. Unyango tufanye kosa, lazima tuchukue ndoo mwaka huu.
Pale pale
Lazima tuchukue ndoo, tukubali. Tukubali mwaka huu.
Wa kiufundi na kisayansi. Hauwezi kuwa mkubwa bila kuwa mfundi wa kutumia sayansi. Kwa ushabiki tu. Timu yetu inacheza kisayansi.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Ndogo vipi?
Kaka.
Amani ipo.
Kama kawaida mzee.
Umeridhika na kiwango cha Simba hii leo?
Nimeridhika japokuwa sio kwa sana. Nimeridhika kwa leo.
Goli la Baleke kwako anaifunga WYDAD CASABLANCA michuano ya kimataifa. Umelisikiaje?
Unajua ukiwa Simba ni mtu wa furaha kila siku. Umeelewa? Ni mtu wa furaha kila siku, sawa? Na jamii na timu yangu kwanza. Na jamii na timu yangu. Baleke ni mchezaji mzuri, hajaniangusha na bado tupo sana na kuhakikishia tu. Anatoka mzee huyu.
Umeridhika na kiwango cha Simba?
100%. Kuna japokuwa kuna makosa kidogo ya kiufundi na imani Robertinho atafanyia kazi, takaa sawa tu.
Utatoboa?
Natoboa mzee.
Shukrani.
Asante kaka.
Amani ipo.
Kama kawaida mzee.
Umeridhika na kiwango cha Simba hii leo?
Nimeridhika japokuwa sio kwa sana. Nimeridhika kwa leo.
Goli la Baleke kwako anaifunga WYDAD CASABLANCA michuano ya kimataifa. Umelisikiaje?
Unajua ukiwa Simba ni mtu wa furaha kila siku. Umeelewa? Ni mtu wa furaha kila siku, sawa? Na jamii na timu yangu kwanza. Na jamii na timu yangu. Baleke ni mchezaji mzuri, hajaniangusha na bado tupo sana na kuhakikishia tu. Anatoka mzee huyu.
Umeridhika na kiwango cha Simba?
100%. Kuna japokuwa kuna makosa kidogo ya kiufundi na imani Robertinho atafanyia kazi, takaa sawa tu.
Utatoboa?
Natoboa mzee.
Shukrani.
Asante.